Huwa tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuyafikie malengo katika mwaka husika. Unakuta tumejiwekea malengo yetu ya kuitumikia taifa kijamii, katika ngazi ya familia, lakini pia kwenye nyumba za ibada kama hii. Kwa pamoja naomba Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kufikia malengo yetu kwa mwaka huu wa 2024. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Baba yangu nakushukuru sana Mchungaji Rioba, umekuwa ni mlezi wangu na mshauri mkuu, na kwa kweli umenisaidia hata pale unapokuta napita kwenye mapito ambayo wakati mwingine mwanadamu unaweza kukata tamaa, lakini umekuwa ukinipigia simu na ukiniombea. Nakushukuru sana baba. Lakini nawashukuru na waumini wote ambao mnatuweka katika maombi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuwahi, nimekuta bado mnaendelea na ibada. Lengo kuu kushiriki ibada, lakini pili walau kutimiza nadhiri ya kile ambacho niliweza kutamka, katibu wangu alitamka kwa niaba yangu, ili kuhakikisha basi tunajenga nyumba kwa makusudio ambayo kwa tumeiweka kwa kipindi hicho. Muda wetu huwa uko mfinyu sana. Mathalan sasa hivi baada ya vikao vya Road Board na RCC tunatakikana kuelekea Dodoma kwa ajili ya kamati za bunge na baadaye bunge la bajeti ambalo linakaa zaidi ya miezi mitatu. Kwa nikaona nisipofika hapa naweza nisipate fursa ya kufika hapa. Ofisi yangu iliahidi milioni 1, lakini kwa kipindi hiki nimejaliwa kupunguza 500,000. Naomba mzipokee. Mwenyezi Mungu na imani atanijalia. Baba alisema, baba mchungaji alisema mnakimbizana kumaliza ile nyumba. Sasa sitasubiri mpaka nirudi, lakini nikiwa huko na imani kwa maombezi yenu nitakuwa mzima wa afya nikifanya kazi yangu, ili kile nitakachokipata basi niweze kupunguza nimalize hii nadhiri ambayo niliahidi. Kwa leo nitatoa 500,000, lakini kabla mwezi huu wa tatu hujaisha nitatuma tena hiyo 500,000 imalize milioni 1 ambayo niliahidi. Huwa siku zote nasema tukishirikishana hivi kama ambavyo mnashirikishana, maana mimi ni mwanajamii bila kujali cheo nilicho nacho, hata ningetoa shilingi 10 au 20 nitanunua mfuko mmoja wa simenti, utaenda kujenga pale ambapo kama vile ambavyo na nyinyi mnachangishana kuhakikisha kwamba tunamtumikia Bwana katika kile ambacho anatujalia sisi.
Kwa hiyo binafsi, ndugu zangu wapendwa, bila unafiki, nimesikia ni vizuri kuzungumza maneno hayo mbele ya binti yetu kwa tendo ambalo analifanya mara kwa mara. Wakati fulani nilikuwa nimetoka, alikuja tukusalimiana, ameabudu pamoja nasi, yeye pamoja na katibu wa mbunge, lakini pia na wale wote ambao wanaambatana pamoja naye. Wapendwa wangu, Esther Matiko ni mbunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Achana na mambo ya mitaani. Unajua, unapoona mtu yuko bungeni na bendera inapepea, ni halali na anaweza kwenda kokote, msikitini, kanisani, kokote.
Kutokana na ufinyu wa muda, Mheshimiwa Matiko hakuwepo jimboni, lakini na mimi pia nilikuwa kwenye majukumu mengine. Lakini siku hiyo mliweza kupiga simu tukawasiliana, na niliweza kuahidi kile ambacho niliweza kumtamka kwa moja ya watumishi wa kanisa hili, na aliweza kutamka pia kwa niaba ya Mheshimiwa Esther Matiko. Kwa hiyo Mheshimiwa Matiko atakwenda kusema kile ambacho amepata kuja nacho, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kutimiza nadhiri zetu ambazo tunajiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.